Nyuma yangu ni kikosi cha Young Africans kikifanya mazoezi asubuhi ya leo, siku moja baada ya mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Augsburg kukamilika. Na mazoezi ya leo ni mazoezi ya recovery ambayo kocha wetu Miguel Gamondi ameyagawa kwenye session mbili. Session ya kwanza inahusisha wachezaji ambao hawakucheza kabisa mchezo wa jana na wale ambao walicheza kwa dakika chache. Hii ndio kundi la kwanza ambalo linafanya mazoezi hapa. Baada ya hawa kumaliza, litakuja kundi la pili, wale ambao walicheza mchezo wa jana nao watakuja kwenye programu yao. Baada ya hizi programu mbili kwa siku ya leo, kutakuwa hakuna mazoezi mengine. Tutakwenda kupumzika wachezaji, patakuwa pana kikao tu baadaye na kujiandaa na program zingine kwa siku ya kesho. Maswali mengi ambayo tumekuwa tukipokea kutoka kwa wanachama na mashabiki wetu ni kuhusu hali ya beki wetu Shadrack Boka ambaye yeye alipata majeraha kwenye mchezo wa jana dhidi ya Augsburg. Na kwa mujibu wa taarifa ya awali ambayo tumepewa na jopo letu la madaktari chini ya Moses Etutu, Boka alipata shida kidogo ya misuli ya nyonga na leo atafanyiwa vipimo vya MRI kupata kujua ukubwa wa tatizo lenyewe. Hivyo baada ya vipimo kufanyika, tutakuja kuwajuza hali halisi ya majeraha ya Shadrack Boka. Hiyo ni taarifa fupi ya ambacho kinafanyika siku ya leo. Na wananchi, endeleeni kulipia Yanga app, endeleeni kulipia Yanga habari, endeleeni kusubscribe kule YouTube Yanga TV kuendelea kupata habari za uhakika kutoka kwenye kambi yetu hapa South Africa.